Hello guys, mko aje? Mimi niko poa. Nilikuwa nataka msikize huyu msichana, msikie vile anasema, alafu tena ndio hapo tuongee. Sikiza kwa makini kabisa.
Alafu sasa nikaitwa niende Saudi Arabia. Sasa nikaenda Saudi Arabia, nikaajiliwa. Venye nilifika huko, kumbe mwenye alikuwa ameniajiri haku anataka contract yangu ilikuwa imeandikwa anaenda kazi ya nyumba. Lakini venye nilifika huko, huyo mama aliniambia, "Esther, you are not a house girl." Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kuna kazi mimi nataka, kuna kazi yenye nakuajiri ukuje ufanye huko. Kuna venye niliona ako na umbwa tano hivi, umbwa tano, kuna umbwa kubwa, kuna umbwa dogo. Sasa akaniambia kazi yangu ni kuangaliaga hizo umbwa. Mwezi wa kwanza, saa hiyo hata si, nikiwa Kenya sikuwa hata nishawahi lala na mwanaume. Sasa nimeenda huko Saudi Arabia tu nikiwa virgin. Venye nilifika huko akaniambia kazi yangu ni kuoshaga hao umbwa na kuwapea chakula, lakini mi sikujua hata nitakuwa nikilala na wao. Sasa nilikuwa nalala, kuna umbwa moja yenye nilikuwa nalala nayo hapo.
Kwanza mlianzaje kulala na mbwa? Tueleze siku ya kwanza kulikuwaje?
Siku ya kwanza aliniita kwa room. Huyo mama aliniita kwa room yenye ni room iko na kitanda, ni room imetengenezwa vizuri na iko na bathroom na ilikuwa na giza. Sasa mimi sikuwa najua ananiita kwa nini. Akaniita huko juu, nikaenda, akaniambia kwanza oga kwa bathroom. Nikaoga, nikatoa, akaniambia nikikuja hivi, nikakuja nikatoka kwa bathroom na towel. Akaniambia nitoe hiyo towel, nikaangusha hiyo towel chini. Sasa akanikoach, akaniambia mimi nilikuambia ukiingia kwa hii nyumba you are not a house girl. Ulifikiria nilikuambia hivyo kwa nini? Juu wewe nilikuandika juu ya hii umbwa. Sasa mimi nilikuwa nikilala na hiyo umbwa. The first time kulala na hiyo umbwa iliniharibu sana, hadi ilinilalua.
Ulifanya aje? Tueleze inakuwaje hicho kitendo. Pole sana by the way.
Hiyo umbwa kuna venye imetrainiwa, yani itakuja tu ianze kuna venye iko na hizi kucha azin inakudaradara.
Umbwa aje? Na hii mkono hii mbwa iko na mguu ama iko na inakudara aje?
Na hii mguu ya mbele, na hii mguu ya mbele inakudaradara. Sasa na wewe unaambiwa huyo mtu, huyo mwanamke amekusimamia hapo, penis yake uiguzaguze hadi iamke. Sasa na saa hiyo huna nguo, anakuonyesha the way utakaa na hiyo umbwa inakuja ina as in utakaa hivi, unashika hivi kitanda na hiyo umbwa kuna venye itakuja ikulalie nyuma. Sasa unajua saa mimi sikuwa nishawahi lala na mwanaume. Sasa it was very painful, nilibleed sana na nikakuwa desperate sana by the way.
So mbwa lilikuvunja ubikra. Pole sana.
Sasa mi kuanza hapo nilikuwa desperate. Nikakaa kaa na huyo mama tu nikifanyanga tu hiyo kazi
Kila siku.
Kila siku.
So guys, hata sitaki kuendelea sana manake huyu mwanamke hata ako na maudhi. So unasikia anasema alikuja Gulf akiwa virgin. Yaani ina maana yeye alikuwa hajaonja hata mwanaume hata siku hata moja. Kitu ya kwanza hapo ametudanganya. Siku hizi hata mtoto wa miaka 14 anajua mwanaume ni nini. Mtoto wa miaka 14 mwenyewe anajua mwanaume ni nini. Hapo ametudanganya. Hakuna vile mwanamke atatoka Kenya akiwa virgin. Kitu ya kwanza yenye inaletanga mtu Gulf ni shida. Hakuna mtu huamka, hata mimi sikuamka tu nikafikiria kukuja Gulf. Ni zile shida zilinisukuma Kenya. Yaani zile shida nilikuwa napitia, familia yangu ilikuwa inapitia, watoto wangu walikuwa wanapitia, ndio zilisababisha mpaka nikafika hapa Saudi Arabia kwenye niko saa hii. So huyu mwanamke Anaharibi. Unajua saa ingine mnasemanga Waarabu ni wabaya, lakini hata sisi wafanyikazi pia sisi ni wabaya. So ikiwa Mwarabu atakutana na clip kama hii, akutane tu nayo huyu mwanamke akiongea hivi, wewe unataka kusema huo mwenye amekutana. Unajua Waarabu wa Kiarabu iko karibu kufanana na Kiswahili. Kuna Waarabu hata Kiswahili huwezi wasengenya. Kuna Waarabu pia wanatoka Kenya. Kwanza mimi niko na rafiki yangu anafanyanga Mwarabu Mkenya, ina maana wanaongeanga tu Kiswahili. So huyu mwanamke kitu ya kwanza anatuambia yeye alikuwa virgin. Virgin ya kwenda wapi? Miaka 15 sahii kila mtu anajua mwanaume Kenya. Ukifika miaka 20, na haezi kutuambia ati alikuja na miaka 17 huku Gulf. Alikuja na huku mpaka ukuwe na miaka kama 20, hata 18 huwezi. Huku ni 22 kupanda na juu. 22 kupanda na juu. Nani alimleta akiwa mdogo? Anatudanganya alikuwa virgin. Kitu ingine ati huyo mwanamke alikuwa amemsimamia kulala na umbwa. Saa ingine hata nyinyi, saa ingine hata watu kweli wanawake wengine hawana akili. Akili ni kama wanaachanga kwa choo wakitoka. Kwa sababu hakuna vile utasema ati mimi nilikuwa nimeshikiwa, bosi alikuwa amesimama hapo, ati mimi siku ya kwanza nililala na umbwa ilinirarua sana. Kitu ya umbwa inatoshana na ya mwanaume. Kitu ya umbwa inatoshana na mwanaume. Wewe unajua umbwa ako na nini ndefu sana. Yaani hii video nimeiona mpaka nikasema kweli. Hey. Watu wengine kama sisi tumekuja tukafaidika. We kama wewe uko na nuksi zako, umetoka na manuksi zako Kenya, lazima huku kitakuramba. Either uko wenu ni wachawi wanakuroga, either uko kwenu kuna shida, mko na shida ya kiushirikina, ukija lazima utateseka. Lakini kuna wale mtu amekuja mpaka amejenga, watu wako na manyumba wamejenga Gulf. Vile nilikuja sio vile sahii watoto wangu wako, watoto wangu wamebadilika, maisha yangu imebadilika, maisha ya watoto wangu imebadilika. Saa hii mtoto wangu akiniambia mama sina kitabu, sisemi wacha niende Eastleigh nikatafute kibarua, wala niende Majengo nikatafute kibarua, wala wacha niende King'orani nikatafute kibarua. Hapana, nachukua simu yangu namtumia pesa, anaenda kufanya, anaenda shule. Kukiwa kuna shida nyumbani, nikipigiwa simu sisemi wacha kesho nitatafuta kibarua nitakuja kulipa. Kwa hivyo Gulf kuna vile imebadilisha mtu. Wewe ukikuja na manuksi zako alafu yani wewe mtu anakuonga na kwambia tupatie, chukua pesa hizi urekodi vitu zenye hata hazifai. Hata ukisikiza hizo vitu zote ni za uongo. Ati Mwarabu alikuwa amemshikia, alafu ati kuna vile hiyo umbo inajua kunguza nguza. Kitu ya kwanza, hao Waarabu wengi hawapendi umbo. Umbo ni haramu. Kama angesema paka ama sana sana angesema tumbiri. Unaona hao Waarabu wanapenda sana hizi matumbiri. Angesema tumbiri, hapo mimi ningemwekea 100 kwa 100, ningesema kweli hii inawezekana. Lakini si wote wanapenda. Kumbuka unasikia umbo ikiingia msikitini, msikiti inabomolewa, manake umbo kwao ni haramu. Si wote wanapenda. Wako wanafuga umbo, wako wanafuga, lakini si wote wanapenda. So mtu ukishachanganyikiwa na maisha, kama umechanganyikiwa na maisha, umekosa pesa, ingia tu watu wakuchangisha upate pesa kuliko kuharibia wale wenye wako hiyo inchi jina. Huyu hata ajui njia ya hata ajui njia ya airport inatokeanga wapi. Huyu ajui kabisa. Hata ukiona hata hiyo sura yake vile inakaa, huyu si mtu mwenye alikanyanga Gulf. Gulf unakujanga ukiwa mjinga, ukimaliza tu mwaka moja ushakuwa mwerefu. Gulf haiwezi kuja na mtu mjinga kama huyu. Ni wale watu wanatuchomea. Sasa wewe ukisikia tu ati huyo mwenyewe, huyo bibi alikuwa anatusimamia, anasimamia ati unaishika ishika. Ni ndefu hii video, ni ndefu, ni vile mimi siwezi kuiweka yote, inanipotezea wakati na nasikia ananiudhi. Mwanzo kama angekuwa karibu na mimi ningempa ngumi ya uso kabisa. Manake hii Gulf kuna vile watu wamebadilisha maisha. Kuna vile maisha yangu imebadilika, kuna vile maisha yangu yako mtazamaji imebadilika. Imebadilisha familia fulani. Ndio kuna wale walikuja wakapoteza maisha, na hiyo ni kwa bahati mbaya. Ujue pia Kenya watu wanakufanga, pia huku pia watu wanakufa. Hauwezi kukaa bila kukufa. Kifo ni ya kila mtu na ni lazima. Popote pale unaenda, hata unaweza toka ukaenda US na ukaenda kukufia huko. So kile kitu chenye kinaniudhi cha huyu mwanamke kabisa, anasema huyo boss wake kitanda ilikuwa imetandikwa vizuri, akamwambia si kazi. Je, boss wako akikwambia si hiyo kazi ulikuwa unakuja kufanya, una agent? Una agent? Ja, agent uko nayo? Agent anafanya kazi gani?
Agent anafanya kazi gani? Agent kazi yake ni kukuangalia wewe mahali amekupeleka, na si lazima ukae kwa hiyo nyumba. Unaweza toroka, unavaa t-shirt, unatoroka. Ukitoroka nje ukiwa na t-shirt, walai bilai, Mwarabu hawezi kukuacha. Yule yeyote atakupata kwa njia, atakubeba, atakupeleka kwa ofisi. Kwa hivyo wacheni kutubeba sisi mafala hapa, mnatuharibia kazi. Mi mwanzo hao Waarabu ndio wanafanyanga hata nikule. Mm? Watu familia yangu iko sawa, hata kama yani wananitumia, wacha wanitumie tu, wanitumie vile wanataka wanitumie, lakini wananitumia mi nikijua kile chenye mi napata. So watu wengine ni kama wanaharibu badala ya kutengeneza. Unatafuta content na Saudi Arabia yenye hata hujawahi kanyanga. Huyo hata akiambiwa neno moja ya Kiarabu hata pengine hajui, hata hajui ataongea nini. So guys, saa ingine vitu video zingine ni za kutufanye sisi tujisikie yani hatuko sawa. So amenikasirisha mi kiupande wa kwangu amenikasirisha, manake hata zile enzi 2014, hata 2014 ndio ungekuja hata upate mtu mwenye anakupatia umbo ulale. Hiyo ilikuwa story tu, hizo zilikuwa mastori, hizo ni story zilikuanga. Mateso iko, wanaua, lakini ukikosa, ukichukua bwana wa Mwarabu, kitu ya kwanza unajua ni kifo. Mm? Hakuna vile Mwarabu atakubeba Kenya akuja ati akutolee pesa ukuje ulalange na umbwa. Kwani hiyo umbwa ni ya kulalwa na mwanamke? Hiyo umbwa kiaje sasa? Mm? Tunasikianga zingine huwa ni propaganda, lakini huyu hata amenikasirisha. So guys, tukue careful. Vitu zingine unajua unaweza kurekodi ukamchongea mwenzako. Pengine kuna mtu alikuwa Mwarabu hawezi kumpa hiyo kazi, na kwa vile aliona mwingine akisema ati alipewa kazi ya umbwa, Mwarabu anakupatia hiyo kazi. Mm? Mwanzo hakuna mtu mbaya kama Mwarabu, kama kuiga kitu yenye au wenyewe mmekaa nao mmejua vile wako na wivu na kuiga vitu. Mwenza mmoja akinunua kitu mwenzake anaenda kununua hiyo hiyo, mwingine akinunulia mtoto nguo anaenda kununua hiyo hiyo. So tukue careful guys. So guys, hebu ni subscribe, ni like, ni commentie hapo. Mungu akubariki, Mungu awalinde. Mwah, nawapenda.